Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa. Naam, uhakika wa ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania Bara umezidi kushika kasi, kwani muda si mrefu, yani tunazungumzia mwezi Agosti, yani mwezi ujao, kwenye katikati ya mwezi ligi inaanza, ligi yetu inaanza. Pia timu zetu zinazidi kujiandaa katika mtanange kuelekea kupata nani anaweza kuwa champion au bingwa, kwani timu ziko karibia 20, lakini champion anatakiwa awe mmoja, na wengi wanatabiri kwamba machampion watatoka aidha Simba au Yanga, au ukikosekana itaenda Azam, lakini Simba na Yanga ndo zimeonyesha kupigana vikumbo msimu huu kwa ajili ya kulipata hilo taji, yani tunazungumzia uchampioni wa Tanzania Bara, yani Ligi Kuu Tanzania Bara. Naam, tukizidi kuongelea hilo katika ligi yetu inayoendelea na katika usajili unaoendelea msimu huu kuelekea 2019 2020, ni kwamba mambo yamezidi kupamba moto, na bila kuficha, bila hiana, ni kwamba mchezaji ambaye ameonekana ni pasua kichwa na amezipasua timu zote za Tanzania, yani tunazungumzia ligi timu zetu mbili kubwa, yani Simba versus Young Africans Sports Club na timu za nje kama Tipwizanti, Mazembe, Bamoto Bakongo haba, ni kwamba mchezaji amelionyesha ku make headline msimu huu kuliko mchezaji yoyote ni yule mchezaji Mtanzania anaitwa Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu Migomba ameonekana mpaka hivi sasa karibu wachezaji wote wameshasajiliwa, wameshaenda katika timu wanazozitaka, lakini yeye Ibrahim Ajibu bado ametia ngumu kutia saini katika timu yoyote anayoipenda. Tumesikia Simba, tumesikia Yanga, tumesikia TP Mazembe, tumesikia Kaizer Chiefs, lakini ukweli wote anao yeye Ibrahim Ajibu Migomba. Ibrahim Ajibu ni mshikaji wetu sisi wanavumbua TV, kwani katika mbili tatu za kijiweni huo tunakata stori, na ametudokeza kwamba yeye kweli ameamua kubaki Yanga, lakini amewapa masharti ambayo kiukweli kama Yanga watayatimiza basi atakuwa miongoni mwa wachezaji wao msimu huu, kwani Ibrahim Ajibu katika masharti aliyotuambia ni kwamba amewaambia Yanga kwamba anahitaji mshahara wa milioni 15 kwa mwezi, yani bila milioni 15 kwa mwezi Ajibu haweki saini. Pia amewaambia Yanga anahitaji mkataba ambao unaweza kumruhusu kwamba hata akiwa katikati ya msimu aweze kwenda kama akihitajiwa na timu yoyote, hasa zile za Ulaya au za South Africa, aweze kutia saini, kwani hataki vipengele ambavyo vitampana. Yeye ni mchezaji huru na ni mchezaji wa kimataifa, hivyo anasema Yanga wanatakiwa wafuate hayo masharti kwamba waweze kukubaliana naye kwamba sio mchezaji wao moja kwa moja, kwamba hata ikitokea timu nyingine hasa ya nje ya nchi asiweze kwenda kisa amebanwa na mkataba. Anasema yeye ni mchezaji huru, hivyo mkataba anaoutaka yeye ni mkataba ambao haumbani ili aweze kuonesha kipaji chake. Usisahau kusubscribe Vumbua.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.